Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Labda niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya jana uteuzi na juzi tarehe 18 katika majimbo mawili na kata 6. Katika majimbo mawili halmashauri ya Singida wagombea 6 wameteuliwa juzi, mmoja wapo akiwa Bwana David Joseph Njube wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ameteuliwa kwa sababu amekidhi vigezo vya kikatiba, kisheria na kikanuni, yeye na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa unapolalamika kwamba huyu hawamjui, na nashangaa sana. Nashangaa kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza B ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mgombea wote wa ubunge lazima apendekezwe na chama cha siasa kilichosajiliwa. CHADEMA wamempendekeza huyu mgombea wao. Ukisoma kanuni namba 31 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 inasema mtu anataka kugombea ubunge atawasilisha barua yake ya utambulisho iliyosainiwa na katibu wa chama au wa wilaya wa chama husika. Barua atawasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi. Huyu Bwana David Joseph Njube amewasilisha barua hiyo ya utambulisho iliyosainiwa na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa wilaya ya Singida Vijijini Bwana Amani M Mloya. Barua hiyo ilikuwa na kumbukumbu namba CDM mkwaju SGDV mkwaju 10 mkwaju 2017 ya tarehe 17 mwezi wa 12 2017. Kwa kigezo cha kwanza cha katiba cha ibara 67 ibara ndogo ya kwanza B na kanuni namba 31 kanuni ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge na uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2015 amezingatia. Kanuni inasema akishawasilisha utambulisho huu apewe fomu namba 8B ya kugombea. Fomu namba 8B akapewa. Kwenye fomu namba 8B ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea ubunge ina kipengele namba C kinachosema lazima fomu hiyo ithibitishwe na katibu wa chama wa mkoa au wa wilaya chama husika. Fomu ya Bwana David Joseph Njube imesainiwa na Bwana Amani M Mloya, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa wilaya Singida Vijijini, kwa amekidhi kigezo cha kuteuliwa kuwa mgombea kwa kujaza fomu namba 8B. Lakini ukisoma kipengele namba 1.4 cha maadili ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani ya mwaka 2015 kinasema ili mgombea aweze kuteuliwa kuwa mgombea lazima ajaze fomu namba 10 ya kuonyesha kuyaheshimu na kuyazingatia maadili ya uchaguzi. Bwana David Joseph Njube alisaini maadili fomu hiyo mbele ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Singida Kaskazini, kwa amekidhi kigezo. Na kingine ukisoma kanuni namba 42 kanuni ndogo ya pili inasema chama cha siasa ambacho kinataka kushiriki kampeni za uchaguzi wa ubunge kitawasilisha mapendekezo ya ratiba ya uchaguzi kwa msimamizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya uchaguzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimewasilisha mapendekezo ya ratiba ya kampeni za ubunge jimbo la Singida Kaskazini, barua iliyosainiwa na bwana Amani M Mloya kwa msimamizi wa uchaguzi. Lakini kipengele namba 5.2.3 cha B cha maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani kinasema katika jimbo kuna kamati ya maadili ngazi ya jimbo inatakiwa kuundwa. Kamati hiyo wajumbe wake ni mjumbe mmoja kutoka kwenye kila chama cha siasa chenye mgombea pale. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimewasilisha jina la Bwana Shabani Hamisi Limo awe mjumbe wa kamati ya maadili. Lakini pili, kipengele kanuni namba 42 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais na wabunge kinasema msimamizi wa uchaguzi akishapokea zile ratiba zile mapendekezo ya ratiba ya vyama atapaswa kuitisha mkutano wa vyama vya siasa vyote vyenye ushiriki pale, wakae na wapitie ratiba na kukubaliana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilimtuma katibu wake wa wilaya Bwana Amani M Mloya jana tarehe 19 amefanya mkutano huo na msimamizi wa uchaguzi. Unapokaa na si mgombea wako, tume hakuna kifungu chochote cha sheria wala katiba wala kanuni kinachosema tupate muktasari kutoka makao makuu ya chama husika. Tume inachozingatia kwa mujibu wa katiba wa kanuni na sheria ni barua ya utambulisho kutoka kwa chama husika.
Na kuthibitisha hilo, jana jioni mgombea ametaka kujitoa. Lakini niliwaambia hebu asome sheria wazielewe. Alikuwa na barua yake, na kweli ukisoma kifungu namba 48 cha kwanza na cha pili cha sheria ya taifa ya uchaguzi kinasema mgombea anataka kujitoa anaweza akawasilisha barua yake kwa msimamizi wa uchaguzi baada ya kuteuliwa, anaweza akawasilisha barua yake kwa msimamizi wa uchaguzi na hati ya kiapo cha kisheria kutoka kwa kilichosainiwa na hakimu. Yeye akawasilisha barua iliyosainiwa na wakili. Mimi nikamwambia huyo sio mwana, huyo sio hakimu, huyo ni wakili. Nikamtahadharisha asome sheria vizuri azielewe. Kwa ana haki yake, kama alikuwa na haki ya kuingia na haki ya kujitoa pia, akizingatia matakwa ya kifungu namba 48 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 43. Kwa hiyo ukweli kwamba wenyewe walimsimamisha huyo mgombea na ameteuliwa kwa sababu amekidhi vigezo. Kama anasema ajiondoe, anaweza akajiondoa kwa mujibu wa kifungu namba 48. Unaposema kwamba si kamati kuu ndio inateua, si cha tuangalie muktasari wa kamati kuu, wala tuangalie katiba iliyosainiwa na katibu mkuu wa chama chochote cha siasa. Tunaangalia barua iliyosainiwa na katibu wa chama wa mkoa au katibu wa chama wa wilaya, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa maelekezo.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.